Nchini limeruhusu mikutano ya ndani ya vyama vya siasa baada tu ya hali ya amani kutengamaa na huku ikielezea kukataza mikutano ya hadhara na maandamano. James Latu yeye ametuandalia taarifa hii hapa, inasoma kwako na Doto Bahem.
Agasti 24 mwaka huu, jeshi la polisi lilipiga marufuku vikao vya ndani vya vyama vya siasa baada ya baadhi yake kudaiwa kutumia mikutano hiyo kujadili ajenda za kichochezi zenye kujenga chuki na serikali. Hii leo kamishna wa operesheni na mafunzo wa jeshi la polisi Nsato Marijani amejitokeza na kutangaza kuondoa katazo hilo.
Jeshi la polisi kuanzia leo tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2016 linaondoa katazo lake la mikutano ya ndani ya vyama vya siasa.
Na huu ndio mtazamo wa baadhi ya wachambuzi wa masuala ya kisiasa nchini kuhusiana na tamko hilo.
Maelekezo ya jeshi letu la polisi kichanya, hatuna haja ya kuyahoji zaidi, na labda wakati ukifika wakijiridhisha, hata mikutano ya hadhara na maandamano kwa mujibu wa sheria yataruhusiwa, lakini kwa sasa hivi tukubaliane kwamba wao wamefanya tathmini yao, wamejiridhisha kwamba mikutano ya ndani ni mwafaka, inaweza ikaendelea. Wanaotaka kufanya mikutano usiku kucha, ruksa, alimradi hivi vitu vyote vifanyike kwa manufaa ya Mtanzania.
Kuondolewa kwa katazo hilo haimaanishi kuwa mikutano ya hadhara na maandamano yataendelea kufanyika.
Jeshi la polisi linasisitiza kwamba maandamano na mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa bado imezuiliwa, isipokuwa ile ya waheshimiwa wabunge ambayo wanaifanya kwenye majimbo yao.